Nyingine, wanafunzi wa shule ya upili ya kutwa ya Biwott Mixed Day katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameandamana usiku wa kuamkia leo hadi mjini Iten wakilalamikia kunyimwa chakula cha mchana licha ya wazazi wao kulipa ama kulipia huduma hizo. Wanafunzi hao wamesema kuwa wamechoshwa na hali hiyo na wanaitaka idara husika kuchukua hatua za haraka kushughulikia malalamishi yao. Mbali na swala la chakula, wanadai pia kuwa wanataka mwalimu mkuu wa shule ahamishwe mara moja, wakiashiria kwamba uongozi wa shule umekuwa ukipuuza matatizo yanayowakabili.
Tumesikiza wao vizuri na tumeongea na wao, tumewapea hao guidance and counseling ili waweze kurudi kwa shule, waende kusoma. Na katikati yetu hapa tumeweza kuattract all government officers, all from the intelligence, from the Ministry of Interior, all officers from Ministry of Education nikiwaongoza, na officers pia kutoka Teacher Service Commission. Tumekutana pamoja ili tuweze kuwaongelesha wao wanafunzi wa Biwott Secondary Mixed. Na ni kama tumeelewana kwamba tumemaliza hiyo furugu yao, ile kukasirika kwao. Tumeambia tunaenda kufanya investigation kuhusu yale ambayo yanatendeka katika hiyo shule. The earliest tomorrow morning we shall be converging in that school to investigate what is taking place so that we are able to let our learners learn in peace. So kwa niaba ya Ministry of Education nasema tumetatua haya maneno kwa sasa hivi, na tunaitisha gari ili waweze kuwarudisha wanafunzi katika shule yao, waende waendelee na masomo yao. Saa zile serikali wanachukua hatua ya kufanya investigation and to make a few recommendation if need will arise. Grievances, watoto wanalalamika chakula kama kawaida, chakula ni bofu, kuna zingine zimetolewa kwa menu na tunaenda kuambia shule warudishe hizo chakula kwa menu, ili hali tu mzazi sasa atagharamia, kwa sababu hii Biwott Day School ni day. It's a day school where the parent is supposed to provide for lunch. Ministry wame provide all the other capitation of 22,000 shillings. So lunch program is normally catered by the parents. So maybe we shall work on ways of how to improve the diet they are complaining about. Otherwise, hawana maneno mingi kama yayo yatakarekebishwa, watoto wako tayari kusoma.